The Playlist.
And we told leo tutakuwa tunapiga story na DMK, yes, Global, moja kati ya promoter mkubwa kutoka Marekani, ni Mbongo. Kuna vitu vingi sana inabidi uvisikie kutoka kwake and stuff like that. Wasanii wengi wanakwenda Marekani kupiga shows, DMK anakuwa anahusika na probably kuna vitu vingine vingi sana tuvijui, leo atavi unveil kwa mara ya kwanza right here kwenye The Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl still running this one. DMK ni aje?
Poa poa, mambo vipi?
Safi kizazi sana bro.
Yes sir.
Feels good to see you again. It's been a while, imekuwa muda mrefu sana.
Likewise bro.
Imekuwa toka 2012 last time ulikuja hapa.
Yep, 2012, yeah.
Yeah. Hiyo ni long time.
Yeah, like what? 8, 9 years? 8 years?
Almost 7 years.
Almost 10 years, yeah? 7 years, yeah?
7 years, yeah, 7 years, yeah.
Yeah.
Yeah. Thanks God and feels good to see you.
Thank you, bro.
Karibu sana. Kwanza kwa mtu ambaye afahamu, mara nyingi wanaweza kawa watu wanasikia tu DMK, DMK and stuff like that. DMK na stand kwa nini?
DMK, those are my initials. Yeah, Dickson Mkama.
Yes. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, nadhani wameshaifahamu hiyo.
Yeah. Right?
Kwa muda mrefu sana umekuwepo Marekani na mchongo ulikuwa unaufanya ambao labda tuseme watu wengi tumeanza kufahamu kuanzia hapo ni mchongo wa kufanya kazi kama promoter and stuff like that.
Right.
Kwenda Marekani ilikuwa ndo mchongo huo wa kuchukua wasanii labda kutoka Bongo Africa kwenda kufanya shows kule, au kulikuwa kuna mchongo mwingine upromoter ukaja baadaye?
Marekani nilienda shule. Yeah, nilikuwa nasoma nikamaliza. Then issues za promotions zikaja baadaye.
Oh yeah.
Lakini kilichonipeleka ilikuwa ni shule.
Oh yeah.
Yeah.
Na for how long sasa hivi?
It has been 19 years now.
19 years.
Yeah.
So kuwa promoter ilikuja na nini? Ni kitu ambacho exactly ulikuwa unatamani kufanya siku zote au kilikuja tu mara baada ya kuona hii ni opportunity?
Yeah, kwa sababu I was a party boy, I can say.
Yeah.
Yeah, I always go to parties and all that. Sasa baadaye nikaona kwamba unajua unapokuwa unaenda kuparty una spend pesa na unakutana na watu wengine kule ambao ndo wameandaa zile event.
Yeah.
They are making money.
Oh yeah.
So that's how everything came along.
Oh yeah.
So instead of spending my own money, I can just go there, have a good time, and at the same time make a little bit of change doing that.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Msanii wako wa kwanza kufanya naye shows Marekani alikuwa ni nani?
Okay, msanii wa kwanza kabisa kufanya show Marekani alikuwa ni Mr. Nice. But that time I was not really doing promotions.
Mr. Nice.
I was more on a behind the scene kind of guy. But kuna my partners ambao ninafanya nao kazi until now, ndio ambao walikuwa wameleta kipindi kile, walikuwa wanaitwa Mambo Jambo Production, ndio ambao walianza ile.
Oh yeah.
And then after Mr. Nice, from there we started working together.
Oh yeah. Na hapo ndipo
Yeah, lakini that time ilikuwa ni Mr. Nice ndio alikuwa msanii wa kwanza kabisa.
For how long umekuwa unafanya connections? As far as I know, pia hata hapa Bongo kuna baadhi ya connections ulikuwa unazitoa kwa wasanii wa mbele kuja kufanya shows Bongo.
It has been a while though for kama for connection or just for the whole promotion thing?
For the connection and stuff.
Because for the whole promotion thing, it started 2006.
Oh yeah.
That's when I started my first major promotion gig.
Hiyo 2006 hiyo.
Yeah.
Ambayo ikaenda kama muda gani?
Mpaka sasa hivi.
No, ya connection. Achana na hii ya wewe kama as a promo.
No, I'm still doing it.
Oh, you still doing it?
Yeah, I'm still doing it. Yeah.
Oh yeah.
Kuna connection nyingi tu ambazo nimeziconnect, wasanii kaja mpaka hapa.
Ni wasanii. Oh yeah, I know that.
Yeah.
Ukiachana na kuconnect wasanii kuja kufanya shows au kuchukua wasanii kwenda kufanya shows Marekani, kuna connections zozote zile za kutoa kwa msanii kama kufanya major collab or some of that sort?
Yeah, I mean, I've done that too, lakini kama kwa sababu wasanii wenyewe hajaongea, then I might keep it under the wrap too.
Ni collab zipi ambazo zimetokea kupitia wewe? Zimeshatoka? Zimeshatoka?
Kwa sababu wasanii mwenyewe hajaongea, then inabidi tuzikeep hivyo hivyo.
Kuna makubaliano kwamba hutakiwi kuizungumzia hii.
Tuzikeep hivyo hivyo. Hapana, hakuna kuwa makubaliano, lakini kama msanii mwenyewe hajasema, ilikuwa sio vizuri mimi kusema.
Oh yeah.
Okay.
Unajua.
Yeah, lakini zimeshatoka hizo ngoma tunazifahamu?
Zipo ambazo zimetoka na kuna ambazo zingine hazijatoka, zilifanyika alafu hazijatoka.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Najua kila kitu kina challenges, kila kitu kina changamoto. Ni show ipi ambayo labda iliwahi kutokea kwako, tunaita Bongo kula za uso, mambo yakuwa sawa kabisa?
Hizo zinatokeaga nyingi tu, sababu kazi ya promotion ina challenge kidogo. Na hiyo sio kwa wasanii wetu tu, hata wasanii wa kule kule Marekani penyewe. Nafikiri kama unakumbuka juzi hapa they had to cancel Ashanti tour kwa sababu ya poor ticket sales.
Za uso nyingi.
So hiyo inatokeaga, sio kwamba labda inatokea kwa wasanii wetu tu, hapana, hata kule. Kwa hiyo vinatokea hivyo vitu vipo, yeah.
Oh yeah. Na ile ambayo 50 Cent alisema atanunua ticket zote ya Ja Rule.
Ndo kama hivyo.
Oh yeah.
That was a joke actually, kwa sababu ilikuwa ticket zilikuwa haziuziki.
Oh yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ticket ya Ja Rule kwa sababu ana beef na 50 Cent, kwa 50 ndo akachukua ile aka stroll na ile yote mpaka kwenye nini.
Na 50 yeah. Akaamua kumpigia hapo. Lakini we mara nyingi umekuwepo huko, so yani maisha yako mengi hapo huko, kwa hiyo kuna experience nyingi sana unafahamu and stuff like that.
Yes.
Davido amepost katika akaunti yake ya Instagram kusema kwamba kutokana na kwa mujibu wa post yake, yeye ndo msanii wa kwanza au pekee kutoka Afrika ngoma zake kuchezwa katika mainstream, katika the official media za Marekani and stuff like that. Na wewe kwa sababu umekuwepo kule kwa muda mrefu sana, ngoma za Bongo Flava hazilii hivyo Marekani katika hizo platform, katika hizo mainstream platform and stuff like that, based na hii post ya Davido kama ambavyo za kwao labda zimekuwa zikisikika?
Nafikiri ukiona Davido alivyoandika alisema yeye ndiye msanii wa kwanza. Akusema kwamba zingine hazipo. Sijui ulimuelewa hapo. Yeye ndio wa kwanza, lakini zingine hazipo.
Yeah.
There's some truth into that. Lakini nafikiri zile ilikuwa tu yeye akiwa kama msanii alikuwa anavutia upande wake, lakini ngoma za African artists in mainstream radio in America zimekuwa zikipigwa way before Davido, na sasa hivi zinapigwa sana tu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, lakini sasa hivi utamsikia sana Davido kwa sababu na wimbo wake ule wa Fall ule ndio umekuwa unapigwa sana sasa hivi sana, lakini nyimbo zote za Afrika zinapigwa siku hizi, Bongo Flava zipo zinapigwa.
Oh yeah. Oh yeah. Kwenye mainstream.
Yes sir, in mainstream radio, yeah.
Oh yeah. Ni ngoma zipi kwa mfano za Bongo Flava ambazo zimekuwa ni kama zina make labda zimepata rotation, inaweza siwe heavy but at least kuna rotation?
Honestly speaking, nyimbo za Diamond zimekuwa zinapigwa kwenye mainstream.
Oh yeah.
Yeah. Kwa sasa hivi ni Diamond peke yake ndo anasikika.
Heavily? Oh, currently.
Yeah.
Before hapo?
Currently, yeah. Before kuna nyimbo moja ambayo niliwahi kuisikia muda mrefu sana. Lakini I don't know kulikuwa kuna ni segment gani ilikuwa inaendelea, lakini ilipigaga nyimbo ya Remmy Ongala.
Oh yeah. Yeah. Muziki unaishi.
Yeah.
Yeah.
Speaking of kupigwa ngoma za Bongo Flava kwa Marekani, imekuwa haisikiki sana au haizoeleki sana kwa msanii wa Bongo kwenda Marekani kufanya media tour.
Yeah.
Yaani kumekuwa kuna huo ugumu kwamba msanii wa Tanzania hawezi akafanya au Afrika hawezi akafanya interviews kwenye radio kubwa za Marekani.
Well, kama nafikiri kama umeangalia hata miaka ya nyuma, ilikuwa sio msanii wa Tanzania tu.
Yeah.
Ilikuwa ni wasanii wote wa kutoka Africa in general. Na kwa sababu kwa kipindi kile American media na American people walikuwa hawajaipokea African culture in a major way kama right now.
Oh, yeah.
Lakini sasa hivi zimeanza. Nafikiri mmeshaona couple of African artists, Wizkid na Davido, najua majina ni yale yale.
Yeah.
Lakini nafikiri mnakuwa mmeshaona wameanza Cassper, yeah, Nasty C.
Cassper Nyovest aka Nasty C. Yeah.
Nafikiri mmeshaona yani wamesha hizo media tour nini zimeanza, yeah.
Zimeshaanza
Sasa I think it's also time kwa wasanii wa Kitanzania kufanya.
Tanzania.
Hii last time nilipokuwa na tour na Diamond tulifanya some media tour, nafikiri kama uliona kwenye mainstream radio, WKYS, WPGC, those are mainstream radio.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vinafanyika sasa hivi.
Yeah.
Vimeanza kutokea.
Yeah, vinafanyika sasa hivi, yeah.
Na okay.
Yeah.
As promoter ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kwa msanii ili kuweza kumpa shows za nje?
Muziki mzuri, muziki mzuri.
Muziki mzuri.
Hakuna vigezo vyovyote, ni muziki mzuri tu.
Tunarudi hapo kwenye ngoma ya Izo Pepa, sijui kama umeisikia.
Ndio.
Nadhani it's just music, lakini inaweza ikawa ina relate na uhalisia kwamba bongo michongo lazima usujudie kama misa. Wakali wanasugua bongo, show za nje anapewa misa. That means Hamisa bado alikuwa hajafika kwenye level ile ya usanii mkubwa labda kufanya muziki, lakini amepewa shows za Marekani.
Alikosea tu. Hapo hizo alikosea kwa sababu nilisikia hiyo. Hata mimi wimbo ule nilisikia na wewe sio mtu wa kwanza kuiongea ili kuna watu wameshauliza uliza.
Okay.
Lakini alikosea. Na kukosea kwake nafikiri is either Labda anajua but alikuwa anatafuta line kwenye ule wimbo.
Mhm.
Sijui unaelewa anavyosema, anatafuta line.
Yeah.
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 Lakini let me put this thing clear. Hamisa hakuja Marekani kwenye tour ya muziki.
Okay.
Sijui umenielewa.
Mhm.
Na hata ukiangazia zile poster za Hamisa ambazo tulikuwa tumezipost, haikusema kwamba Hamisa is coming to perform to America.
Oh, yeah.
Sawa.
Mhm.
Hamisa alikuja kama host. Sasa host, it could be anybody.
Uh-huh.
It could be an artist, it could be an actor, actress, it could be a
Mhm.
Presenter.
politician, it could be presenter.
Yeah.
Kama Lil Ommy hapa, nafikiri this year, right?
Mhm.
Yeah.
You know, this year, right?
You already know, huh?
Breaking news here.
Yeah, exclusive right here.
Exclusive.
Exclusive, yeah.
You already know, huh?
Uh-huh.
Unaona, eh? Kwa hiyo yeah, hizo alikosea kwa sababu Hamisa hakuja kule kupiga show.
Mm. No.
Kilichotokea ni kwamba ile tour ilikuwa ni Christian Bella USA tour. Au sio?
Mhm.
Hamisa was added as an host. So she hosted the show and she happened to have a song. Sasa why don't you kill two birds with one stone?
Oh, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini hapo hapo imeonekana pia, nadhani hizi comment again unakutana nazo, wasanii kama vile wa R&B ndo kama wanapata mashavu mengi sana ya shows, especially za nje na nini, na wewe kuwa promoter sometimes show inaweza usiandae hata wewe, labda unaweza kuwa unatoa michongo kwa watu wengine kwa sababu wewe tayari kule wanakufahamu na
Mhm.
Ndio.
wanaamini una connection na hao wasanii.
Ndio.
Lakini kipindi cha nyuma kulikuwa kuna wasanii wa rap hip hop walikuwa wanakuja sana na wanafanya sana. Siku hizi kama imekata hiyo, sababu ni nini?
Well, music is business. Au sio?
Mhm.
Na mimi nikiwa kama mfanyabiashara au sisi tukiwa kama mfanyabiashara, nasema sisi kwa sababu I'm not just doing this by myself. Na partners wangu ambao nafanya nao kazi, na bwana Innocent Batamula na kuna Peter Ligate. Hao ndio partners wangu ambao nafanya nao kazi. Sasa tunachoangalia kama nasema hii ni biashara.
Yeah.
Kwa tunachoangalia, unafikiri uwezi hata hapa kama ni biashara unafanya, unaleta kile kitu ambacho watu wanataka.
Wanapenda, yeah.
Kwa mimi ukiuliza kama mimi, I'm a very good fan, a very big fan of hip hop. Lakini ninapokuwa nafanya biashara siwezi nikasema kwa sababu napenda hip hop basi nampeleka msanii wa hip hop. Au sijui unanielewa. Kwa hiyo ni biashara, nawapa kitu, nawapa watu kile kitu wanapenda.
No.
Ndo kwamba ile point kwamba hip hop haiuzi.
Sawa.
Haiperform vizuri huko.
Well, sio kwamba haiuzi, but inauza to what extent? Sio unanielewa, unanipata hapo?
Inaaminika kwamba msanii wa hip hop rap akija kwenye show anaamsha zaidi, mzuka wake ni wa hatari zaidi. And it's been proven.
Yeah, that's true. And it's been proven kwamba hip hop wanaamsha zaidi, lakini is the fans there kuamsha?
So hip hop inaweza isivute crowd kiivo?
Kwa sababu unajua tunapokuwa tunafanya sio kwamba tunaamka tu asubuhi tunasema leo tunamleta fulani. Sio unanipata? Tunafanya research, tunaangalia watu wanataka nini. Kwa hiyo so far tunavyopeleka kule vile ambavyo watu wanataka.
Wanataka.
Wanataka, yeah.
Ikitokea watu wanamtaka fulani alafu sio R&B kama ulivyosema, yule wanamtaka, of course tutampeleka.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kwa namna gani mnaamini kwamba msanii huyu anahitajika? Ni kwa sababu ngoma zake zinakuwa zinasikika sana, zinachezwa sana club, ndio maana mnaamua kumleta huyo msanii, au ni njia gani ambayo mnaitumia watu kujua wanamhitaji msanii huko sasa hivi?
Kuna njia nyingi tu kama hivyo, kama moja wapo ni hiyo hapo uliosema kwa sababu sio tunafanya promotion kwenye clubs.
Kupiga club.
Nafanya promotion club ni kama tunaenda kwenye hizi club ambazo zinacheza muziki wa Kiafrika, we give the songs to the DJ na tunawapa nyimbo zote.
Okay.
Hatutoi si labda kwamba huyu mimi kwa sababu nachagua huyu au huyu, hapana. Kwa sababu mimi mfanya biashara, kwa hiyo sijui ni nani ambaye atahit. Umeona eh? Kwa hiyo tunasambaza zile kwa ma DJ, tunasambaza. And then after a while unakuja unasikia kwamba ni nyimbo fulani kati ya nyimbo ambazo mmeziweka kwenye rotation ndio mnazisikia. Na ukisikia unaangalia mwamko wa watu, watu wanapokea vipi.
Okay.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Ukishaona mwamko wa watu kama vile unaenda kwenye hizi sehemu za ma DJ wao wanapiga labda kwenye hizi event ambazo ni private event.
Mhm.
Unaona labda harusi, sijui private party, sijui vyote tunatoa. And then unaangalia mwamko wa watu jinsi wanavyofanya. So unafanya your own little research after that. Unaulizia watu, sometimes we do some online campaign kuangalia nani muziki gani unapata kura nyingi, nani watu wanamtaka.
Okay.
Then at the end tunafanya decision based on that.
Na okay.
Yeah.
Hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna show Ambayo ilikuwa inamuonyesha ni Aslay na Nandy in USA. Lakini baadaye clips ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni zilikuwa zinamuonyesha Nandy peke yake, even kwenye pictures zilikuwa zinamuonyesha Nandy peke yake, though kwenye cover ilikuwa ni Nandy na Aslay. So kitu gani ambacho kilitokea na Aslay alikuwa happy kwenye zile clip pamoja na picture?
Dakika za mwisho nafikiri, kama mnakumbuka, Aslay alipata tuseme ajali, alianguka kwenye stage, nafikiri ilikuwa ni Kisumu au somewhere in Kenya, Nairobi sijui.
Yeah, Nairobi, tuseme Kenya ya.
Yeah, alianguka kwenye stage. Sasa baada ya kuanguka kwenye stage ile kidogo ikawa imeleta some negativity kama bwana atatokea kweli, hali yake itakuwaje before, kitu kama hicho. Sasa kama unakumbuka ile poster iliyotangaza Nandy peke yake without Aslay ilitoka like 2 days before the show.
Event.
Yeah. Kwa hiyo ilifanya tu uamuzi, it was a business decision kwamba huyu bwana kutokana na hali yake na watu tayari walikuwa wameshaanza kuongea kwamba huyu bwana anaumwa na nini, ameanguka, hata perform vizuri. Watu walikuwa wanahisi kwamba kilichomtokea kitamfanya asiwe at his full capacity. Sasa we didn't want to take that risk kwa sababu watu wakishaongea wameongea, na huwezi jua, unajua word spread a lot faster than sana.
Oh yeah. Zinasambaa sana.
So kasema kwamba sio mleta mtu afu watu tayari washachukulia negative kwamba yule bwana hata perform afu watu wasije.
Oh yeah.
Umeona? Hicho tu ndio kilisababisha.
Lakini kuna show yake ambayo tena probably baada ya muda sasa kurecover kukaa sawa itakuja.
This year, yes.
Oh, this year?
Yeah.
The Playlist.